Aliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbulie ndani yake. Bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri, ni mwisho wa mwezi tena. Ninajua tunaenda kuanza kipindi kizuri cha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nina uhakika utauona mwaka na ninajua ni kwa neema ya Mungu. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe nguvu ya shukurani. Je, watu uliwahi kuwafanyia kitu wakakushukuru? Uliwahi kutembea mahali ulikuwa na kitu unakitarajia lakini Bwana akakujibu? Kuwa na moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani utarejesha agano lako la kuishi na Mungu. Moyo wa shukurani utaondoa giza katika maisha yako. Moyo wa shukurani utasababisha Mungu atende tena. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa ajabu, matendo yake yanatisha. Kuumbwa kwetu sisi ni muujiza, kutembea, kula, kulala ni muujiza. Nasema na mtu ambaye unalalamika, nasema na mtu ambaye una hofu na mashaka, unaona mwaka utaisha, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Nataka nikwambie Mungu amekutendea mambo mengi na Mungu ni mwema. Mungu anaangalia mtu mwenye moyo wa shukurani ili akushindie vita. Shukurani inakuwezesha kushinda vita. Shukurani inarejesha mahusiano yako na Mungu. Shukurani inafanya Mungu atende zaidi. Shukurani inachokoza baraka ambazo zilikuwa zimejificha. Wako wafalme walimsifu Mungu. Tunaye Daudi aliona hana kitu cha kumpa Mungu kwa namna alivyochaguliwa mpaka kuja kuwa mfalme. Alimsifu Mungu mpaka tunaona hata wakati mke wake alimshangaa. Unapoanza kumshukuru Mungu, ataita watu, atakushindia kesi, ataponya magonjwa ulio nayo. Unatakiwa kushukuru Mungu hata vile ambavyo ulivyo. Unaumwa, una umaskini wa kutisha, una mambo mengi, una vitu vibaya vinaendelea katika maisha yako. Mungu anataka uwe na moyo wa shukurani. Utakapokuwa na moyo wa shukurani, utukufu wa Mungu, shukurani inavuta utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Yesu ali akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akashuka akafanya kazi kubwa ya kuponya, ya kuokoa, ya kubadilisha. Ukimshukuru Mungu unachokoza baraka ambazo zilikuwa zimejificha. Maandiko yanasema nitakupa hazina za gizani. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 2, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Uko hapa duniani utawale. Uko hapa duniani uone neema ya Mungu. Wewe unaishi kwa neema ya Mungu, unatembea kwa neema ya Mungu. Wako watu wengi uliosoma nao, uliofanya nao kazi, ulioishi nao wamelala, lakini wewe hata sasa uko hai. Uko hai kwa sababu Yesu yuko hai. Zaburi ya 66 mstari wa 3 anasema mwambieni Mungu matendo yako yanatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako adui zako watakuja kunyenyekea mbele yako. Ukimsifu Mungu, maadui, watesi watashuka na kuja kunyenyekea. Tunaye mtu aitwaye, watu waitwao Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati ambao walipita katika kipindi kigumu, waliamini. Shukurani inaongeza imani yako kwa Mungu na inafanya Mungu akuamini we pia. Shukurani inavuta, inafunga makanwa ya simba, yani watesi wako. Unapomshukuru Mungu, watesi wanachanganyikiwa. Una watesi, anza kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema katika ile Zaburi ya 100, kazi tulionayo sisi ni kumshukuru Mungu. Ukibadilisha maombi, ukaanza kumshukuru Mungu, ukatoka katika kulalamika, utaona baraka za Mungu. Zaburi ya 100 anasema, mfanyieni Bwana shangwe, mtumikieni Bwana kwa furaha. Njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni ya kwamba ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi na sisi tu watu wake na kondoo za malisho yake. Mimi na wewe ni matokeo ya baba na mama kukutana, lakini Mungu akaweka roho ndani. Uliwahi kuchukua nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa kunipa wazazi, kwa kunipa mke, kwa kunipa mume, kwa kunipa watoto, kwa kunipa kazi, kwa kunipa mtaji, kwa kunipa biashara, kwa kunipa kipaji? Hivi vitu vyote na vipawa vyote ulivyo navyo vimetoka kwa Mungu. Unapomshukuru Mungu atakupa nguvu. Wakati mitume wamekata tamaa, wamechoka, wakati Yesu ameenda, Biblia inasema kwenye Matendo 1:8, anasema katika kile kitabu cha Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Ukimshukuru Mungu utapata nguvu mpya ya kuanza upya mwaka unaokuja, ya kujaribu tena, ya kusali na kufunga tena. Ukimshukuru Mungu utashangaa unapata nguvu ya kuthubutu. Kuna watu wengi mnanitazama asubuhi ya leo mna hofu. Ukimshukuru Mungu atakuwezesha kuyatekeleza mapenzi yake. Biblia inasema kwenye Mathayo 6 mstari ule wa 18, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyo mbinguni. Utakapoanza kumshukuru Mungu atakuwezesha kuyatimiza mapenzi yake, sio matakwa yako. Matakwa yako yanaona kushindwa, yameleta malalamiko, yamekuonyesha upo tu, lakini kushukuru kuna kuwezesha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuna mahali Yesu alikutana na changamoto ya kupungukiwa na chakula. Maandiko yanasema Yesu alichukua samaki wawili na mikate, alishukuru. Kumbe katika kushukuru kuna kuzidishwa. Biblia inasema aliposhukuru watu 5,000 walikula, wanaume kwa wanawake. Anza kushukuru leo, Bwana alete muujiza wa mtaji. Anza kushukuru leo, Bwana akupe amani katika ndoa yako, kwa watoto wako. Anza kushukuru leo, asimamishe vifo katika ukoo wako. Anza kushukuru leo uweze kufaulu masomo. Anza kushukuru leo akupe karama na vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kushukuru kuna kuomba pia. Biblia inasema kwenye Mathayo 7:7, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Ifike mahali siku nyingine omba tu maombi ya shukurani, ukimwambia Bwana wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, wewe una nguvu, wewe unatosha, wewe unaweza. Unaposhukuru, vitu ambavyo ulivisubiria muda mrefu vinatokea. Daudi alisifu, alishukuru. Tafuta muda wa kusifu na kushukuru. Kuna watu waliwekwa gerezani, Paulo na Sila. Wale watu wa shukurani ina mahali, tambua nyakati na majira yapi natakiwa kushukuru. Kuna majaribu mengine utayashinda kwa kushukuru. Wale wanaomshukuru Mungu hawatahitaji kitu. Ukianza kubadilisha maombi, ukaacha maombi ya kupiga na kusambaratisha, ukaacha maombi ya kuomba tu vitu vya ulimwengu huu, ukaanza kumwambia wewe ni mwema, ni wa ajabu, unatosha, una nguvu, atatenda. Asubuhi ya leo nina uhakika nimesema na wewe. Asubuhi ya leo ninajua umepokea kitu. Katika kushukuru utatiwa nguvu. Katika kushukuru utafunguliwa macho ya kiroho. Katika kushukuru Mungu atatuma muujiza kama alivyotuma muujiza kwa yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Anza kushukuru, mwambie Yesu asante, na neema ya Mungu itazidi katika maisha yako kiasi ambacho utashangaa. Mungu ninayemtumikia akubariki. Piga hizo namba hapo chini kwa msaada zaidi. Shalom, shalom.
Wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chibuye ndani yake. Bye bye kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.